Naombeni mnijibu hili swali. Wakristo na Watanzania, Yesu akiwa ndani ya mtu hawezi kunyamaza, lazima ajidhihirishe ndani ya mtu. Na hii humuombi Bwana naomba ujidhihirishe. Jamani, kwani ndugu yangu mimi nikichukua perfume inayonukia, niko ndani kwangu nikaipulizia piu piu, nikija hapa nitaje kusema jamani sikilizieni, nahitaji kusema hivyo? Wewe ukikaa tu hapo na pua yako si unapata eh? Ndivyo na Yesu alivyo ndani ya mtu. Yesu akiingia ndani ya mtu hahitaji kusema hivi mimi ni mtumishi. Mimi mara nyingi naenda pale station za hizi za mwendokasi, sina hilo na majinsi yangu mengine yamechanika huku, napita namna hilo, shangaa mtu akikuita hapo ni mtumishi eh? Naambia ya, umejuaje? Sema na alama zenu. Ndugu yangu mimi na jinsi yangu tena imekatika huko na maraba yangu na makapelo na black miwani, alama iko wapi? Kuna namna yeye ameiona. Unajua ni alama gani? Mwamba anajifunua huku ndani. Mwamba anajifunua mwenyewe, anajitambulisha mwenyewe kwamba mko wengi hapa lakini huyu ni tofauti na ninyi. Si ndio? Anajifunuaje? Mko 10, mtu ana changamoto ya ugonjwa, wengine wote wanasema hospitali hospitali, wewe peke yako. Nasikia kuna kitu tukakwambia hapana, mtaweka mkono juu ya wagonjwa nao, Baba katika jina la Yesu weka uzima ndani yake. Ghafla amepokea uzima. Amejifunua hajajifunua? Mtu amekukwaza, imekufika hapa, kawaida ilibidi umpe. Afu ghafla anashangaa, tunaambia tu sisi sio nzuri, acha mambo mengi, umeondoka zako. Lazima mtu ajiulize kwa kiwango cha gubu nilichomtendea huyu, atakiwa react, lakini mbona haja react? Sio wewe, mwamba ndani yako anajifunua. So ana sifa zake Yesu ndani ya mwanadamu. Ukiona wewe ni mtu wa hasira, chuki, malipizi, minuno, haongei na familia yake. Baba amekwazwa ananunia mama na watoto wote. Mama amekwazwa ananunia mume na familia nzima, mpaka na wakwe, mpaka na ndugu zake. Si ndio? Hey, mimi nimekwazwa nanunia mke, wazazi wa mke wangu, watoto wangu, na kazini bado nalipeleka ile gubu. Si ndio? Unajua kutana na mtu barabarani anaongea mwenyewe. Sasa unadhani anaongea nini? Mbona hata ingawa anaongea mwenyewe anacheka kwamba lakini sikia tu. Shikamoo. Marhaba nini? Alafu samahani bwana. Huyo anaenda nalo ile gubu wapi? Anakoenda. Amekwazwa nyumbani. Lakini kuna mwamba mimi namkubali. Kuna mwamba mmoja anaitwa Mfalme wa kabila la Yuda. Mwamba huyo akiingia ndani yako, kiburi chako chote anakipiga chini. Unakosewa, unajua anasema hivi, anyway, naendelea mbele. So anyway unalipiza? No. Anyway ndio ishaisha hivyo. Anyway unasonga mbele. Mimi mara nyingi naendaga napelekaga magari yangu kwa mafundi. Fundi nakupigia hesabu tata tata tata, nakwambia kiasi unampa hela atengeneze. Atengeneze. Unakuja kugundua hajatengeneza, unapanda hasira. Kwani amenidanganya? Lakini kabla hasira haijakolea vizuri, kuna Mungu anakuja nakwambia hasira ukaa kifuani mwa mpumbavu. Pale pale unajiambia mimi nisimalizie. Kwa hiyo mimi ni mpumbavu. Kuna mtu anaweza kukubali kuwa mpumbavu? So anyway, hiyo neno anyway ina maana kubwa. Usichukulie hivi. Ukiona mtu akisema hivi anyway, maana yake ni kwamba hata kitu itanigharimu. So pote la pote. Anyway, mtu anaacha. Huyo ni nani? Ni mwamba Kristo ndani ya mwanadamu. Mimi kibongobongo, nikisema kibongobongo namaanisha bila Yesu. Mimi kibongobongo ni mtu mbadi. Mimi ni mtu mbaya, mtu hatari sana. Kibongobongo hivi bila Yesu ni mtu hatari. Na mimi nina vyangu. Oh, usinichukulie hivi, na mimi nina zangu. Mzee unasinzia au? Kula kitu, hamna shida. Yaani kibongobongo bila Yesu na mimi nina zangu tabia, lakini huwezi amini. Mwamba kishazimeza zote. Zote. Situkani, sipigi, sifoki. Narudia, situkani, sipigi, sifoki, sina chuki. Sio sichukii, ila sina chuki. Kuchukia na chuki ni vitu tofauti. Kuchukia kuna jambo sijalipenda. Chuki ni ile nakuchukia wewe, mwendelezo. Sio tu jambo ulionitendea, na wewe nakuchukia. Sina malipizi. Unadhani ni mimi? Sio mimi. Mwamba hataki hizo tabia ndani yangu.
So mimi tumegombana eh? Si tumegombana eh? Umenikwaza bwana, kazi yangu haijaenda vizuri. Na unaninunia. Kesho nakuita tena nakupa kazi nyingine. Makusudi. Ile kuonyesha kama mimi sijachuki. Sijachuki? Unaharibu tena. Unadhani nitakuacha? Nakupa tena. Ile je sijachuki? Ndio tabia ya Kristo. Kuna wanawake sasa kagombanishwa na shoga yake kwenye kikoba, chuki mpaka chumbani kwa mume wake. Huyo si ni pepo naye huyo? Kristo yuko ndani yake kweli huyo? Hayupo. Binti, watu wamekupenda vizuri tu bwana, ndugu yangu hapa vizuri, na wewe umemwahidi utamuoa. Hapa katika ukigundua hakufai, kwani usimchane live tu kwamba ndugu yangu naona mimi sitakufaa. Kwani ndio kumdanganya, time inaenda. Unamchana, unamwambia ndugu yangu, kila nikipiga hesabu za huko mbele kuna sehemu sitakufaa. Umia leo ukafaidi kesho. Galatia 5:22 na 23. Tulisoma Jumapili iliyopita matunda ya Roho. Si unajua eh? Uvumilivu, utu wema, fadhili, si ndio? Hiyo tuisome tena. Wagalatia 5:22 na 23. Nyingine pointi, Yesu akiingia ndani ya mtu anaya program, anayapanga maisha yako. Yeye ndo anakupangia, anataka uishi we nani. Yesu akiingia ndani ya mtu anayapanga maisha yako. He programs your life. Hauishi ili mradi, unaishi kwa kusudi. Hauishi kwa sababu ni asubuhi. No, unaishi kwa sababu una cha kutimiza duniani. Maisha yako yanayapa maana. Leo hii kwa mfano mnamuona Baraka ni mtu wa kawaida kabisa hapa. Lakini nikisema hivi kuanzia leo kwamba namtengeneza mtu wa maana kwa msaada wa Kristo. Baada ya miezi 6 nampa microphone akihubiri hapa Tanzania inasema amen. Kwa nini? Kwa sababu Kristo akiingia ndani ya mtu anaya program maisha ya mtu. Mimi sio na Dennis naishi hapa. Huwezi amini, mimi sina maisha. Yaani mimi sina cha kutimiza tena. Naishi kwa ajili ya nani? Ya Kristo. Yaani mimi kazi yangu sina, mimi siishi na kampuni ndugu yangu. Siishi niwe na watoto. Kama sifika hapo nakwambia mimi sipozaa watoto 9 sijakamilika. Pengine mawazo yake. Kwa hiyo Yesu akiingia ndani ya mtu, yeye ndo anapanga maisha yake yaweje. Sasa hivi unaweza kuwa unaishi lakini unaishi kwa maisha yako wewe, sio maisha ya Kristo. Paulo kabla ya Kristo kuja ndani yake alikuwa na maisha yake ya kuwa watu na kutesa kanisa, si ndio? Baada ya Yesu kuja ndani yake akabadilishwa. So anaye program maisha ya mtu nani? Ni Kristo akiingia ndani yake. Unatumia nguvu. Bwana naomba akishaingia tu. Unashangaa tu ulikuwa klabu wendi tena. Sio ule muda wa klabu kuna kitu utafanya. Ulikuwa mtu waombea kwenye ombea hatukuoni tena. Ule muda wa ombea kuna kitu utafanya. Kile unachokifanya kinakufanya unakuwa mtu fulani hapo mbeleni. Amen. Alafu point ya mwisho, anakuhakikishia uzima wa milele. Kwenye point anayapanga maisha yako ni Yeremia 22:11. Alafu point ya mwisho, anakupa uhakika wa maisha ya milele. Anakupa uhakika wa maisha ya milele. Hatuko duniani hapa ili tule ugali tuishie hapa, no. Kuna sehemu tunaenda. Waraka wa kwanza Yohana 5:12. Anakuhakikishia maisha ya milele. Kuna wimbo jana wakati tunakuja hivi nilisikia unasema, dunia tunapita kila kitu kitabakia, binadamu ni mchanga. Ndivyo hivyo eh? Binadamu ni mchanga, itabaki milele milima. Unajua wimbo? Jana niliburudika nao kwenye gari. Nikasikia zangu nikasema mbona kama wimbo wa maana sana. Ingekuwa zile enzi zangu za kutoa maunabii ya nchi, ningepiga kidogo hapa nikadansi. Baadaye mngesikia kuna trend tu kuna bia apiga bolingo church. Dunia tunapita kila kitu kitabakia, binadamu ni mchanga, itabaki milele ni milima. Unajua ni kweli eh? So in eternal life, Yesu anakuhakikishia kwamba hauishi tu duniani hapa kuenjoy, kuna sehemu tunaenda baada ya hapa. Kwa anakuchapa life hapa duniani, anakupa burudani hapa duniani, lakini haishii hapa. There's life after here. Kuna maisha baada ya hapa, anakuhakikishia na anakupa. Amen. Mimi na wewe tunajua kwamba tunaishi, tutakufa, wote tunajua, lakini hatuna uhakika na tunakoenda. Ila Yesu ndani ya mtu anamhakikishia atakuwa wapi baada ya maisha haya. Akiingia ndani yako unajua we haufi, unalala. Unajua. So watu wa Mungu msijali.
Msijali, kuna watu walimpenda Mungu vizuri na walikuwa wanamaanisha mbele za Mungu. Hapa katikati wakutana na majaribu mazito, wamemwacha Mungu, sasa wako baa. Umesahau kwamba Yesu akikunyima vya hapa duniani haimaanishi ndo amekuacha, kuna uzima milele. Kama amekunyima mume sio mbaya. Mungu akikupa mume mshukuru, hajakupa mume sio sababu ya kumwacha. Mungu amekupa kazi mshukuru, hajakupa kazi sio sababu ya kumwacha. Lengo lako liwe ni moja tu, siku moja nikaurithi ufalme wa mbinguni. Kama umepewa mume haya, hujapewa shukuru. Kama umepewa kazi haya, hujapewa shukuru. Kama umepewa watoto haya, hujapewa shukuru. Kikubwa ambacho tunatakiwa hakikishe, akitokea leo hii nitaurithi uzima milele pamoja naye. Ukiwa na mtazamo huu utafika mbali sana. Bwana Yesu asifiwe. Leo tumejifunza kitu kimoja tu, ishara kwamba Yesu yuko ndani yako. Wiki ijayo tunaangalia nini anachoweza kufanya ndani ya mtu. Akiingia anafanya nini? Hivi unajua wewe ndio umeamini kwamba Mwamposa ana upako kuliko mtu yote hapa Tanzania. Wewe ndio umeamini pekee. Lakini amini mimi, Mungu anakusubiria wewe. Kuna kitu amekupa ambacho kikiibuka, Mwamposa anakaa anaangalia, anasema Mungu ni wa ajabu. Amempa na huyu kitu. Wewe ndio unaamini kwamba Nabii Dennis ndio mwenye uwezo wa kuongea hivi. Ni wewe unaamini hivyo. Lakini huwezi amini, una uwezo wa kuwa bora kuliko hata mimi. Na mimi nikakaa nikasema hivi, huyu ni Anthony kweli namjua mimi? Anaongea hekima za kimungu namna hii. Biblia inafundisha, nasema hivi, ni nani aweze kuchunguza nia ya Kristo? Alafu anasema sisi tunayo nia ya Kristo, tunayo. Tunayo nia ya Kristo. Tunayo nia ya Kristo brother. Tunayo. Yaani maana yake anavyowaza Yesu vinatakiwa vijiwazishe huku ndani vyenyewe automatic. Tafanyaje sasa? Kuna mafundisho mengine nikikufundisha hapo unaweza ukajiuliza umechelewa wapi. Kuna maagano muhimu manne. Kuna tabia mnasemaga agano na Mungu. Hatuna agano lote na Mungu sisi. Kuna agano la Nuhu, kuna agano la Ibrahim, kuna agano la Musa, kuna agano la Daudi, kuna agano la Kristo. Sisi tunaishi kwenye agano la nani? Sisi hatuna agano lolote na Mungu. Yaani sisi hatuna agano na Mungu tena. Mimi hili ni agano langu na Mungu. Hatuna agano na Mungu. Maahadi yetu yote ya namna ya kuishi duniani hapa yamefungamanishwa ndani ya nani? Ya Kristo. So akiingia ndani yako, ahadi zote ziko wapi? Ndani yako. Do you know upako unaotafuta wewe haupo kwa Mungu, uko ndani yako. Biblia inasema hivi, maji ya uzima yatatiririka kutokea matumboni mwenu, ndani yenu. Maji ya uzima, mito ya maji ya uzima itatiririka kutokea ndani. Biblia inasema hivi kwenye Zaburi 24, inasema wale wanaosafiri kwenye vina virefu, hao ndio wanaona maajabu ya Mungu. Manake those who can travel far, wanaweza kumchimba Mungu zaidi, hao ndio wanaona makuu ya Mungu. Unamchimbaje Mungu sasa? Unamjua Mungu kwa ukubwa gani? Una uwezo wa kujinyima, unaweza kukaa ndani masaa matatu. Sometimes unajifungia unaomba mpaka lugha ya Kiswahili inapotea, kwenda kwa lugha kunapotea. Yaani sio Kiswahili, sio Kiingereza, sio kwenda kwa lugha, vyote vinapotea, unabaki na kitu kimoja tu kinaitwa groaning. Ni lugha ambayo haielezeki. Ndio unasikia mtu anasema hey, hey, hey. Unaona anaimba nini? Hayuko kwenye dunia hii. He has traveled already. He is higher, somewhere far. Ana download umilele ndani yake. Hallelujah. Hey, kuna time Tanzania hii itaelewa tumembeba Mungu mkubwa kiasi gani. Nyie tulieni tu, mtafuteni tu Mungu kwa utulivu, mjaeni aje ndani yenu. Imagine hapo ulipo sasa hivi unaelewa, hukwami. Jana nikamsimanga Sifika, nikamwambia uje kunitafuta, akaniambia bro niombee jambo fulani. Akaniambia nakujua, nikikufuata utaniambia wewe mbona ujiombee mwenyewe? Nikasema safi, kodi imeingia. Kama unahitaji nikuombee ili ufanikiwe, unaweza ukajiombea wewe mwenyewe na kufanyaje? Na ukafanikiwa vile vile. Usaliti, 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 usaliti. Kuna kitu kinaitwa usaliti. Hakuna kitu kibaya kwenye maisha ya mwanadamu kama kusalitiwa na watu wa karibu yako, watu ambao uliamini mara zote watasimama pamoja na wewe kwenye maisha yako. Mwanadamu jinsi alivyoumbwa ni kwamba ameumbwa kuweka tumaini lake kwa mwanadamu mwenzake. Hiyo ni kawaida. Wewe hapo ulipo, ili upate pesa, kuna mtu anayo.
So unategemea akupe ili ufanye mambo yako, na wewe kuna mtu anakudai, na wewe anayekudai naye anadaiwa. So tumeumbwa kutegemeana. Hata mimi pesa yangu mimi haipo kwangu, ipo kwa mtu. Kwa hiyo tukikosa watu waaminifu kwenye maisha yetu wa kutubeba nyakati zote na kutembea na sisi, tunakwama baadhi ya maeneo. Kuna miujiza mingine unatafuta wewe haipo kwa Mungu, ipo kwa nani? Kwa watu. Kuna kitu unakitafuta hata ukiombe miaka 100 hautakipata mpaka ukutane na nani? Na mtu. Sasa roho ya usaliti ni miongoni mwa roho ambazo zinatesa sana na kuumiza wanadamu sana sana sana. Na hii roho ya usaliti haijaanzia hapa. Usaliti wa kwanza kabisa kurekodiwa toka misingi ya mbingu na nchi kuumbwa ulitokea wapi? Mbinguni, pale ambapo shetani ambaye ni kiumbe cha kimungu, Mungu alimuumba na akampa sifa zote, sifa ya kuwa mwenye uwezo wa kutengeneza milio ya namna mbalimbali ya sifa kule mbinguni. Alipofika mahali akatamani akae kwenye nafasi ya Mungu, akaamua kumsaliti aliyemuumba, akatamani moyoni mwake kukaa kwenye kiti cha Mungu, awe mkuu kama Mungu. So usaliti wa kwanza kwa kusikika ni pale ambapo shetani aliamua kumsaliti.